Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema shahru huwa inda Allahi afdalu shuhur wa ayyamuhu afdalu ayyam wa layalihi afdalu layal wa saatuhu afdalu saati huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwachukulia nyinyi kwa kuwafanya ni wageni. Waju'iltum fihi min ahli lkarama, na anawafanya Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi ni watukufu, kwa sababu kama vile Mungu alivyotuchukulia sisi ni wageni na kama sisi tunavyochukulia wageni wetu kwa kuwatukuza. Hauna kuwajua huyu yuko fadhila gani, huyu ni nani, lakini wewe unamtukuza aliyakuwa kwa yeye ni mgeni. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatubeba sisi katika mwezi wa Ramadhani kana kwamba sisi ni wageni kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mambo bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Bwana Mtume anasema anfasakum fihi tasbih, kule kupumua katika mwezi wa Ramadhani, kuhema, anfas, kule kuhema, kule kupumua ni kama kusema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hii ni ofa, ni ofa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta kama zawadi kwa waja wake. Anaendelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema wanaumukum fihi ibada, kule kulala katika mwezi wa Ramadhani, saumu imekubamba ukapata usingizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhesabia kama mwenye kusali raka mbili, kama mwenye kusaidia, kama mwenye kufanya ibada ya aina yote. Wanaumukum fihi ibada wa amalukum fihi maqbul, hakuna kitakachokataliwa kwa mfungaji. Kila anachokitaka kinakubaliwa, kila kitendo anachokifanya kinakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anaendelea kwa kusema wa duaukum fihi mustajab, na dua zenu, maombi yenu, matakwa yenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakubali. Fas'alullah rabbakum biniyati sadiqa wa qulubun tahira an yuwaffikakum lisiyamihi wa tilawati kitabihi fa inna ash-shaqiyya man hurrima ghufrana Allah fi hadha ash-shahri adhim. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama anasema fas'alullah, muombeni Mwenyezi Mungu. Fas'alullah rabbakum, muombeni Mola wenu mlezi. Mungu engeweza Mtume sallallahu alaihi wasallam engeweza kuishilia fas'alullah, engetosha, muombeni Mwenyezi Mungu, lakini Mtume akaendelea kusema rabbakum. Rabbu ni mlezi, mlezi ni sifa pekee. Mlezi ni yule mwenye kukubaliana na kila dhiki. Mlezi ni yule mwenye kukubaliana na kila maudhi na kila matatizo. Kama vile mzee wako, baba yako anakulea au mama yako, hata ukijisaidia bado utabaki kuwa ni mtoto wake. Hata ukiweza kumfanya maudhi yote katika utoto wako, anaweza kufanya akakubalia kama mtoto wake. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupokea sisi kuwa ni wageni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupokea sisi kama vile ni mlezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bwana Mtume, fas'alullah rabbakum biniyatin sadiqa, muombeni Mwenyezi Mungu kwa nia ya kweli. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ni mlezi wenu. Bwana Mtume anasema muombeni Mola wenu ambaye Mola wenu ni mlezi. Mungu ni mlezi kwetu, na ndio maana akatupa ofa, akatupa Ramadhani kwa huruma yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mlezi.
Goodwill na jamii.